Jina la Luka sio jina langu lenyewe. Jina langu lenyewe ni Sam.
Hivi mwanangu?
Ndio.
Hivi unaamini kwenye simu kuna wizi wa mitandao?
Kwani vipi, umepigwa nini?
Wakati babangu mimi anatoa ada, sawa, wewe usiki chochote. Sawa, wacha nitumie mwenyewe ada ya babangu.
Sasa kilichomleta pale katumia message. Zile message ndo alitaka afanyeje? Asomewe.
Una shida unapiga simu, halo halo, mtu mnaongea mnayamaliza. Sasa unatuma message. Wengine hatujui kusoma.
Free number huko nafuta. Asikuta huyu hawezi tena kukupata kwa sababu naifuta afu naiblock. Akikupigia ndo akupata tena. Uchibu manangu huku.
Nimeshaujua ukweli wote. Kumbe wewe kaka tapeli, mlaghai, umenidanganya mimi kutoka huko Dodoma kuja huku. Kumbe mwenzangu wewe, yani sijawahi kuona. Sasa kwa nini ulifanya hivyo vyote? We kaka, pesa yangu humu iko wapi? Naomba basi nijibu, iko wapi pesa yangu?
Afu niachie wenge basi. Nitakuja kubadilikia sasa hivi hapa. Mbona chukuliaje wewe?
Nakushukuru nini wewe, achana na mimi.
Bwana habari.
Sawa, kama sawa.
Safi kwema.
Good.
Mambo nasemaje?
Safi za ulipotoka.
Bwana samahani.
Yeah.
Nilikuwa naomba msaada, nilitaka kufika kwa jamaa fulani anaitwa Lameck Liwemba.
Lameck Liwemba.
Eh.
Yeah, nampata. Sema kuna sehemu nilikuwa naenda ila wacha nikupeleke huko.
Sawa, nashukuru sana. Ah.
Maana si kwa mvua hizi.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari za kazi bwana.
Safi bwana, tupo.
Naona upo kwenye usafi.
Eh bwana, tunalima lima kidogo. Tunajua nyasi hizi.
Sawa sawa. Bwana Lameck. Hii track ndugu yako.
Hiki?
Ndio.
Hiki huyu unamjua mimi?
Mimi hapa ndugu yako hiki.
Hiki.
Hiki?
Hiki.
Hiki.
Hiki jamani hiki.
Hiki baba.
Ai! Mwanangu, umefikaje fikaje hapa? Maana ni kitambo sana ndugu yangu.
Bwana ni kudra za Mungu pia. Kuna kijana nilimekutana naye akanileta mpaka kwenye hiyo pacha hapo. Akanielekeza kwamba unaishi hapa.
Ni kweli ndugu yangu, mimi niko hapa.
Ah!
Muda mrefu niko hapa. Hiki.
Sawa. Hiki?
Hiki.
Nipo baba.
Leta mengi basi kwanza nikiza ndani ndugu yangu.
Yaani wanatafuta siku nzima afu saizi ndo nakuona hapa.
Mimi si hapo kwa fundi wangu hapa narekebisha kazi hapa, si unajua?
Nikwambie taarifa zako zote ninazo.
Maunda umeshaanza tayari. Talalala nini wewe?
Sikiliza nikwambie, Luka aliniletea simu yake nimsome message. Hivi vitu ninavyoviongea sijasimuliwa babu, nimeona na macho yangu. Umemchukulia mwanamke kuona itoshi. Hadi miamala ulikuwa unajamishia mingi unamtumia yule mwanamke. Hivi ni kweli ulichofanya ni poa iko?
Yaani Maunda, nikwambie kitu.
Asilimia watu wengi mafanikio yao nyuma kuna vitu vingi sana.
Hata wewe wenzako wanafanya hivyo kwa watu wa mbali. Sio tunaoishi nao mumu familia. Usitumie udhaifu wa Luka eti kwa kutokujua kusoma anakuwa hatambui vitu vingi. Yule mwanao ulitakiwa umsaidie kwa hilo, sio kutumia ile kama fimbo sasa kumchapia kwenye mambo yake. Mke umemchukulia, hela umembebea, hajui atambui lolote. Lakini mimi ninachokiona umemkosea. Nenda kamuombe msamaha, mmalizane kiume, lakini sio kama hivyo unavyofanya. Hapana.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo bwana. Lakini
Nenda, nenda, yani kutoka hapa mtafute Luka. Yaani usije ukadelay kabisa nilichokwambia hiki, kamtafute Luka.
poa, nishakuelewa.
Ndugu yangu kitambo sana.
Ni kweli.
Ila nachoshukuru umekumbuka nyumbani ndugu yangu.
Hicho kiukweli ningekuwa na roho nyepesi. Ilibaki alibanusula nigeuke nirudi nilikotoka.
Da, njia zetu bwana hizi masika ni changamoto. Changamoto sana.
Kabisa haswa.
Ila ndugu yangu pamoja na yote kwa hili unapaswa kulaumiwa.
Ndio. Tena
Yeah, katika hili ndugu yangu unapaswa kulaumiwa.
pamoja na kurudi
Toka uondoke familia yako imepata shida sana ndugu yangu. Na kama unavyojua katika ile familia wewe ndio muhimili mkubwa. Maisha yalikuwa magumu. Hivi huwezi amini mpaka leo Luka hajui kusoma wala kuandika. Kijiji kizima anadhalilika Luka.
Luka.
Luka ameishi kwa shida sana ndugu yangu. Pamoja na kupambana katika shughuli za kilimo, kufua, lakini bado maisha yake ni magumu. Inafika kipindi Luka mpaka anadhalilika kwa wadada. Luka anatumia message anasambaza mji mzima. Huwezi amini kwa Luka hajui kabisa kusoma.
Ameki ndugu yangu, nachokumbuka baada ya wazazi kufariki, mimi alinichukua mjomba, tukaenda mjini.
Nakumbuka.
Shangazi akamchukua Luka kwa kuwa alikuwa bado ni mdogo.
Nakumbuka.
Na niliamini yuko sehemu salama kabisa. Sasa kuhusu kuto kujua kusoma na maisha, kama ni kufua harakati na nini, zipo hata mjini watu wanafanya, ndio utafutaji.
Ni kweli mjini wapo, ila ni tofauti na Luka. Luka hajui kusoma kabisa. Naomba nielewe, Luka hajui kusoma, wa mjini wanajua kusoma. Wakati huo elimu bure, alafu anakuja mtu kama Luka kusoma hajui. Unamweka katika kundi gani? Wakati wewe ndio kaka uliokuwa umebakia.
Niseme kitu, mimi nimekubali nimekosea na napokea lawama zako, na kwa kuwa nimerudi,
Sawa. Sawa.
nahisi kwenye mashimo makorongo nitaweka flat.
Sawa.
Nipo kwa miezi kadhaa, kila kitu kitakuwa salama.
Sawa. Sawa.
Hiki.
Hiki baba. Karibu.
Asante, nishakaribia.
Ungenichelewa kidogo tu ungenikosa. Mimi nilikuwa ndo natoka hivi.
Sijajia hayo. Nimepata hela.
Hela tena?
Kinachokushangaza hapo nini? Kipi ambacho unaona cha ajabu? Hela tena? Ni hela.
Mimi si nikupa 10,000 lakini mpenzi wangu.
Kwa 10,000 ya jana ndio tufanye matangazo mpaka majirani wasikie jana unipa 10,000. 10,000 nayo ni hela kuongea. Hebu niangalie, hebu niangalie, niangalie, niangalie mara mbili mara mbili. Uogopi kuniambia eti jana ulinipa hela sijui. Habari za jana unaletea leo?
Maunda. Si unajua mimi mwenyewe mpambanaji tu hapa mjini. Na unga unga tu. Naomba upokee.
Nilijua nimeona vitu nimemaliza. 5,000. Yaani mwanaume mzima Nitoke mimi huko nipate hela kwako, unanipa mimi shilingi 5,000.
5,000 si hela mpenzi wangu.
Hii 5,000 unafanyia nini? Hii ndo nitaenda kusuka hii hela. Hebu niangalie vizuri, hebu niangalie. Mimi nitavaa kwa 5,000 yako hii? Hata hela yangu ya kula tu kwa siku bado hainitoshi. Alafu unaniambia eti 5,000.
Okay, sawa, nimekuelewa. Naomba mimi nikapambane. Sawa? Jioni nije nijazie hiyo pesa. Maunda, naomba nikapambane mpenzi wangu.
Mimi sio mwanamke wa 5,000. Unanipata vizuri? Mimi sio wa 5,000. Tafuta hela za maana, onana na mimi. Haya mapenzi yako yanachosha. Hayo mapenzi ya 5,000 unanipa 10,000, unanisimulia jana nikupa hela. Over. Sitaki hayo mapenzi hivyo. Katafute hela nipate.
Maunda, naomba uchukue tu hiyo. Wacha mimi nikapambane jioni. Nitahakikisha nakuletea hii pesa Maunda. Unajua jinsi gani mimi napambana kwa sababu ya mapenzi yako. Sipo tayari kupoteza. Naomba upokee.
Asante.
Luka, mguu ni wako. Na nimekuja hapa na mengi sana kuongea kuhusu wewe. Lakini hata nikiongea mengi vipi, hayana sababu yoyote. Mimi ni kijana mwenzako. Katika mapambano haya ya maisha, sikutegemea mimi kuwa tofauti na wewe. Tamaa za kimwili, tamaa za kimaisha, tamaa za mafanikio yanapelekea mengi sana watu kuwa tofauti. Mimi niseme tu nimelijua kosa langu kwako. Luka, mimi nimekukosea. Hivyo nakuomba unisamehe kwa yale yote niliyokufanyia kipindi hicho. Tupo tuna urafiki wetu, unakuja maskani unafua. Yule mwanamke asituweke tofauti mimi na wewe. Isitoshe, yule mwanamke hayupo, amesharudi kwao. Sioni sababu ya mimi na wewe kuwa tofauti kwa kitu cha kupita tu kile. Luka, ni mtoto wa kiume, najieleze ukweli kwako. Naomba unisamehe. Naomba sana Luka, nisamehe.
Vipi bwana, habari yako?
Salama.
Naona mpo kwenye mazungumzo kidogo. Nilikuwa ndani hapa nimesikia maelezo yenu mengi sana. Luka mgongo.
Na bro.
Ukiona mwanamume mwenzio anakuja kuomba msamaha ujue ameelewa kosa lake na ametambua. Kumbe usifanye mambo yakawa marefu sana. Au sio mdogo wangu? Msamehe kwa sababu tuna maisha mengine baada ya haya. Msamehe tu.
Sawa bro. Mimi nimemsamehe.
Kweli Luka,
Nimekusamehe ndugu yangu.
mimi nashukuru sana mwanangu kwa hicho ulichokifanya.
Sijali ndugu yangu, mimi nimekusamehe.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi nimekusamehe ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana.
Sijali, ameisha.
Basi itapendeza zaidi kama utamaanisha ulichokuja kuomba msamaha.
Bila shaka nitafanya hivyo.
Sawa, mimi ni kakake Luka.
Mimi sana.
Sawa, mimi naitwa Itraki. Karibu sana.
Asante. Lakini kiachana hivyo Luka, mimi nimekuja hapa kama kukuaga. Sikupenda niondoke na deni hili la makosa kwangu. Mimi naenda kuhangaika maisha yangu mjini. Biashara zangu hapa saizi naona da, nimefeli kabisa. Kwa hiyo basi naenda kuipambania kombe mjini kidogo.
Bora tukumbukane.
Ah, usijali bwana ndugu yangu.
Mimi ameisha ndugu yangu.
Hata mimi pia.
Wala sawa.
Ah. Poa bwana.
Ameisha ndugu yangu.
Hamna noma.
Sawa. Ambie ndugu wangu.
Ah, fresh bro.
Kwema?
Ah, wema.
Mambo nasemaje?
Ah, mambo kama hivyo unavyoona vipi?
Naona kuna mengi yamejiri, lakini miongoni mwa hayo taarifa nilizonazo kwamba Luka haukusoma. Unaweza ukanipa sababu ya kutokusoma?
Brother wewe, inaweza ikawa wewe ndio chanzo cha mimi kutwa kusoma. Brother, toka utoke. Eh? Umeniacha mdogo wako kweli baada ya msiba wa baba na mama. Wewe umetoka na mjomba kweli, mimi umeniacha na auntie. Eh? Ndio hata kunikumbuka mdogo wako?
Sio sababu.
Hiyo sio sababu ya kusema wewe usisome. Kwani mimi kule nilisomaje?
Sawa brother, mimi umeniacha na shangazi. Kweli nimekaa na shangazi, ila shangazi akawa anasumbuliwa. Mimi huku na kule naenda shule narudi njaa inaniuma sielewi. Nikakuwa niachana na shule naingia zangu mtaani nakata mawesa nafua nachota maji nini.
Luka, Luka, Luka.
Ndio hivyo.
Wangapi wanaishi maisha yao na wamesoma? Luka, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mjinga. Mimi nilikuwa kwa mjomba, lakini mjomba na watoto wake. Kwa ugumu ule ule, kama ningeupindua ungekuwepo wewe pia usingesoma kwa sababu wewe ni mpumbavu. Lakini mimi nilisoma. Kirahisi kabisa unaniambia shangazi sio na matatizo sio na nini? Wangapi wanasoma bure? Haya, saa hizi ikitokea kwamba wanaandika bango sehemu usikojoe hapa. Haujafungwa. Haujapigwa faini wewe. Msaada niliopewa mimi ndio uliopewa wewe. Kwa nini mimi nisome wewe usisome? Alafu unaniambia mimi ni chanzo. Chanzo changu mimi ni nini? Kwenda mjini?
Miaka mingapi brother? Wewe mwenyewe fikiria.
Haijalishi hata ingekuwa miaka 100. Mimi nilikuwa kwenda kwa watu na wewe ulikaa kwa watu. Mimi nimerudi. Imeniuma. Nilitaka nikae tu siku zangu chache kadhaa niondoke. Lakini kwa hiki kilichopo siwezi kutoka. Nitakaa miezi kadhaa kuhakikisha kwamba wewe unatakiwa ujue kusoma.
Brother, mimi nipo tayari.
Nisikilize sasa. Mimi sio kaka yako kuanzia leo. Ni mwalimu. Wewe ndo mwanafunzi. Unatakiwa unisikilize. Kwa siku chache tutakazokuwepo hapa, nitahakikisha kwamba sitaki kuona unakata makole. Sitaki kusikia unaenda suku na dili la kufua. Hakuna. Mimi nimekuja na vipesa kidogo. Vinaweza vikatukizi kwa muda wote tutakao kaa hapa ili uweze kusoma.
Kwa hiyo brother unamaanisha kuwa mimi yani nasoma kabisa yani vile vile message vile.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kusoma. Na nina uhakika utajua kusoma. Sawa?
Sawa bro,
Mimi nataka nitoke mara moja. Nielekee hapo mjini kwa sababu ni muda mrefu tangu nitoke. Sawa?
Sawa, mimi nipo brother.
Haina shida. Basi baadaye kidogo.
Fresh haina mbaya.
Luka.
Fresh bro. Maana Luka eti najua kusoma. Ni message ta. Wewe siamini yani siamini.